Kamdomo haka kamdomo ambacho walikuwa wanacho watani leo, pengine kamdomo David Pasco Friji Bovu kimetulia kamdomo.
Kamdomo, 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 kamdomo.
Bwana mwanao bwana Mr Black bwana, naona ame comment baada ya ile kauli ya jana kusema kwamba Yanga wana la kujifunza kwa Simba kwenye mechi kimataifa, lakini leo kamdomo, pengine David Pasco, wewe ni miongoni mwa watu ambacho kamdomo leo tuseme kwamba kamdomo kitulie.
Kwanza mimi Mr Black, mimi ni rafiki yangu na mimi ni shabiki yake sana. Mr Black one of the best comedian kwenye nchi hii, na kila chochote ambacho anakiposti mimi mara nyingi nakuwaga wa kwanza kuipata kwa sababu nimeweka notification kuona Mr Black anafanya nini. Kwa hiyo mimi pia ni shabiki yake. Kwa hiyo hichi ambacho amekifanya leo ni namna fulani amenisupport kwa namna moja ama nyingine, wa kuposti ile video na kunitag, lakini akaongea maneno yake pale. Amesema wachambuzi wanaopenda kutrend. Uliongea haya leo naongea hii kwamba Yanga ajifunze kwa Simba, leo yametokea hayo na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwangu mimi Mr Black ni shabiki na ni shabiki yake pia, namkubali sana.
Ni mpira na shabiki yako anakufuatilia sana.
Na ni shabiki yangu. Sana. Sana.
Bwana, dakika 90 zimemalizika na tumeweza kuuona mpira. Tunauchambua hapa ili kusudi yule ambaye anatutazama sasa hivi na alikuwa na kiu kubwa sana kuweza kufahamu nini ambacho pengine tunakuja nacho siku leo. Bwana Zimbwe ameonyesha kipindi cha kwanza uhai mkubwa sana wa Simba Sports Club.
Tena wakati unakuja na maneno hayo nabadilisha leo, unajua inabidi nivae nyeusi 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 nyeusi, kuna msiba.
Simba mzito taifa.
Na msiba mzito. Siwezi kuvaa gold eti miwani ya gold wakati kuna msiba, misiba miwili. Jana umetokea msiba wa kwanza, leo umetokea msiba mwingine. Kwa hiyo misiba mizito miwili. Ni misiba ambayo kusema kweli lazima nivae black, suit ya black, alafu nivae tinted ya black ili niweze kuchambua vizuri. Leta maswali.
Bwana, tuanze hivyo kwa kipindi cha kwanza cha Constantine dhidi ya Simba Sports Club ambapo tumeweza kuona kwamba Simba kipindi cha kwanza iliperform vizuri kabisa, lakini kipindi cha pili zilikuwa na mabadiliko. Tuanze kipindi cha kwanza. Tuliongelea hapa mwanzoni kwamba kikosi cha Simba dhidi ya Constantine inapoingia, Fadlu atufahamu alikuwa anawaza nini, pengine kilimlipa kwa mara ya kwanza, lakini baada ya kuumia Hamza pengine mabadiliko yalianzia pale.
Of course kuna watu wanachukulia poa sana vitu ambavyo tunavizungumza. Unajua sisi sio manabii, sisi ni watu ambao tunaona mbele vitu ambavyo vinatokea, na ni kwa sababu tumekaa kwenye mpira muda mrefu sana. Wakati kikosi kinatoka, mimi nilisema wazi kabisa kwamba hiki kikosi kinaweza kikamletea shida Fadlu Davids, na kama atashinda atapongezwa sana, ila wakipoteza watu watamlaumu sana. Lawama zimeanza sasa hivi kwenye magrupu ya WhatsApp ya Simba huko, magrupu nimeyaona mitandao ya kijamii, watu wanamlaumu sana Fadlu na vitu kama hivyo. Kwa nini? Mimi niliongea mwanzo kabisa na watu wakanijia juu pale kwenye mitandao ya kijamii. Nilisema kwamba Simba, kocha Fadlu hiki ambacho anakifanya kinaweza ikamtokea puani. Akishinda imetokea ni bahati, akifungwa hana cha kujitetea. Unajua kwa niliongea yale maneno? Brother, mechi dhidi ya CS Constantine. Constantine wao wenyewe walikuwa wanamhofia Simba. Sio, unaelewa vizuri kwa maana wanajua Simba ni timu kubwa iliyofika robo finali 5 na nini, wamesha set hiyo standard kwenye ligi, wanafanya vizuri. Unajua kwenye ligi Simba wanafanya vizuri sana na wameruhusu goli 3 tu. Kwa hiyo zile rekodi za Simba wanazo, ndio timu inayoongoza magoli mengi na ndio timu ambayo imeruhusu goli chache. Kwa hiyo walienda wao wenyewe kwa kujihami. Wao unaona kipindi cha kwanza walikuwa wanafika kwa Simba, lakini sio wale walivyokuwa na flow nzuri, fluidity yao ilikuwa uioni. Lakini kikosi cha Simba nilianza kukichambua tangu mwanzo kwamba hiki kikosi kinaweza kikaletea madhara. Huwezi ukacheza na mabeki watano, mabeki watano wote, na what if mmoja akaumia, nani unamweka? Kwa sababu Hussein Kazi hajasafiri na timu, sijui unaelewa vizuri. Ikatokea labda Karaboue au Hamza ameumia kama ambavyo Hamza aliumia akatoka, ukaona lazima sabu ya kiufundi zaidi ya kimbinu ifanyike. Wanasema ni mabadilisho au sabu ya kiufundi ya ulazima sasa ifanyike, kwa sababu ametoka mtu ambaye alikuwa anamtegemea. Yaani unamweka Shefondo Malone, Abdulrazak Hamza pamoja na Karaboue Chamou, alafu Zimbwe na Kapombe unawaweka, kwa maana mabeki watano. Halafu viungo sasa. Tabu yangu mimi ilianzia kwenye eneo la kiungo. Unaweka mabeki watano halafu bado unaweka viungo wagumu, kwa maana Fabrice Ngoma pamoja na Augustine Okejepha. Kitu gani ambacho kocha Fadlu Davids alikuwa anataka kuachieve kwenye hii mechi ya ugenini? Lengo lake hasa ilikuwa ni kujilinda. Unajilinda vipi kama huwezi kushambulia na wewe kufunga goli? Mwisho wa siku unafungwa na unajifunga pia. Kwa nini? Kwa sababu katika eneo la ushambuliaji mipira ilikuwa haifiki ipasavyo kwa Lionel Christian Ateba. Hata mpira ukimfikia alikuwa anashindwa kuweza kuhold mabeki, sawa, ana hold wale mabeki wawili hadi watatu, lakini nani anafika kwa ajili ya kwenda kuchukua ule mpira na kutengeneza mashambulizi upya? Jean Charles Ahoua hakuwa kwenye ubora wake, lakini kocha amemhold hadi dakika 90 za mchezo, kitu ambacho sio sawa sawa. So to me naweza nikasema hii mechi ya leo ni kocha Fadlu Davids, matokeo ni ya kwake. Yaani hii sio matokeo ya timu ya Simba, ni matokeo ya Fadlu Davids kwa sababu yeye ndo aliamua kutengeneza kikosi ambacho anakiamini na amefanya rotation mfululizo mpaka mwisho wa siku rotation imemcost. Yaani kilichomcost yeye ni rotation yake ambayo ameifanya. Hivyo hebu niambie, kati ya Deborah Fernandez na Fabrice Ngoma pamoja na Okejepha, nani ambaye ana deserve kuanza kwenye first 11 ya mechi ngumu kama ya leo?
Lakini Devi, kocha si ndio tunamwamini?
Kocha huyu tuliongea, unajua kocha anaweza akawa anakaa na wachezaji, anapanga kikosi na nini. Wachambuzi kazi yetu sisi ni jicho, ndio maana jicho la wachambuzi, jicho linaona maradufu kwelikweli kuliko yeye anavyofikiria. Mechi dhidi ya Bravos tuliongea na watu wengi walitunga mkono kwamba kikosi kile kifaa kabisa kwa vile, kwa nini unapanga Ngoma, unapanga Okejepha, Deborah kwa nini achezi? Watu wakasema anatunza nishati za wachezaji wake Deborah pamoja na Leonel Ateba ili wasiumie, wana mechi dhidi ya Constantine. Lakini unakuja leo unamuona Deborah hayupo kwenye kikosi, lakini unakuja kuona wamewekwa mabeki watano. Brother, muda mwingi unaona mipira inapigwa, pasi hazifiki, wanapiga maadui wanachukua kwa haraka. Simba wakai na mali dakika hata 2 hadi 3. Ni yale yale ya jana Yanga tulikuwa tunashuhudia leo ndio tulikuwa tunayaona kwa Simba. Sawa, wanafika katikati ya uwanja, lakini angalia playmaker Jean Charles Ahoua alikuwa anapiga pasi gani ambazo zilikuwa zina faida. Anajaribu kupiga mashuti, akipata mpira anapoteza pasi. Miongoni mwa mchezaji aliyopoteza pasi nyingi sana leo ni Jean Charles Ahoua. Lakini mwingine ni Kibu Dennis. Wewe angalia alikuwa anafanya kitu gani cha ziada. Amekaa pembeni kule na leo wamewekwa upande ule wa kutosha. Shefondo Malone yeye anacheza kama fullback ya kulia, alafu Shomari Kapombe anacheza kama winga. Yuko juu amevuka mstari wa kati. Alafu Kibu pia, Kibu anasimama kati. Kwa hiyo walikuwa wanacheza zaidi ya watu watatu upande mmoja. Walikuwa wanacheza staili gani ya mchezaji ya mchezo? Kwa maana kwamba walikuwa wanahofia kitu gani CS Constantine, kwamba upande mmoja wanatia nguvu kubwa namna ile. Sababu Shefondo Malone alikuwa anakaa upande wa juu, sawa? Alafu Shomari anavuka mstari kwenda mbele, alafu Kibu anakaa kwenye mstari wa chini, kwa maana Kibu yeye ndo anampandishia Shomari Kapombe. Style ambayo sijawahi kuiona, lakini pia najua kocha alikuwa na lengo la kutafuta pointi moja. Lakini pointi moja huwezi kutafuta kwa minajili ya kuweka viungo wagumu ambao hawana ubunifu, kwa maana sio creative midfielders ambao wanaweza kapiga pasi za uhakika zikafika kwa forward kama Lionel Christian Ateba, na unaona namna ambavyo wachezaji walikuwa wanapoteza mipira na ugumu pia wa mabeki. Mabeki Karaboue alikuwa anarudisha sana pasi za nyuma, mpaka kocha anawaambia peleka pasi mbele. Sasa wanapelekaje pasi mbele wakati wao wenyewe hawawezi kwenda mbele? Kwa hiyo mwisho wa siku imewakosti kwa sababu ya yeye mwenyewe kufanya rotation, mwisho wa siku kuamini kile ambacho anakiamini. Baadhi ya wachezaji wazuri. Wewe angalia alipoingia Deborah Fernandez Mavambo, mpira ilikuwa inafika mbele, kwani uongo? Na alikuwa anapiga pasi inafika walau, unaona akipoteza mpira na wahi haraka kwenda kuchukua, kuna namna fulani anafika kwenye lango, anajaribu kupiga nje ya 18. Kuna moja alipiga akamdondosha mchezaji wa Constantine, kwa maana alikuwa ingelenga lango. Ukizungumza habari ya goli, Kibu Dennis anafika ndani ya 18, anapiga, anatumia nguvu sana kuliko akili, mpira unaenda nje na kuwa ni goal kick. Hakuna hatari yoyote Lionel Christian Ateba aliyoifanya, kwa sababu mipira mingi pia ilikuwa ni mkuti kwa wakati. Hata ikimkuta hakuna mtu ambaye anaenda kumsaidia.
Kipindi cha pili David Pasco tumekishuhudia vizuri, ndio magoli ambayo yamepatikana kwa haraka sana. Yaani ni kipindi ambacho pengine watu wanatoka katika vyumba vya kubadilishia nguo, wanaambiwa kwa Simba Fadlu kwamba bwana, hebu kabeni kazeni ile goli moja. Kwa wale wenzetu Constantine kwamba bwana, tuna uwezo, kama tulishinda mechi ya kwanza basi hii pia tuna nafasi na tuko nyumbani. Simba alishindwa nini kuweza kuzuia au kulinda goli lao la kwanza?
Simba walichofanya kwanza, walibweteka kwa sababu walipopata goli alifunga Mohamed Hussein Tshabalala, one of the best goal, alifunga goli kali sana, ambapo alikuwa anataka kupiga cross, yeye mwenyewe akashangaa chuma kimedumbukia, kwa sababu hata yeye mwenyewe hajajiandaa kufunga ile goli, alikuwa anajaribu kupiga cross ambayo angetegemea labda Ateba imkute, lakini mwisho wa siku ile cross inadumbukia, goli kali sana. Wakaweza kushika bomba, which is good, na wamefanikiwa hadi kwenda half time. Wanaenda half time, mara nyingi wanakuambia kuna hatihati sana ya kufungwa bao kabla ya kwenda half time, na kuna hatihati na hatari kubwa sana ya kufungwa bao wakati mnatoka mapumzikoni. Wakati mnatoka mapumziko, inawezekana maelekezo ambayo ninyi mmepewa, wale wenzenu wamepewa maelekezo tofauti ambayo yanaweza kawaadhibu ninyi. Kwa maana Constantine maelekezo aliyopewa ni kwamba tuwawahi kabla damu zao hazijachemka.
Tuwawai. Na hawa sasa hivi watakuja kwa style ya kujilinda, wakiwa wanataka kulinda goli, alafu wanataka kufanya counter. Sasa sisi tunaenda wote na wakafanikiwa. Inatokea mpira wa kona inapigwa, mtu anaweka kichwa, chuma kinakaa kambani. Haya, goli la pili unaona anajifunga. Kwanza ile goli alijifunga na nani? Abdulrazak Hamza. Hamza amejifunga, alafu anakuja kufunga jamaa mmoja anaitwa Brahimi Dibi.
Pressing.
Dibi tumemzungumza hapa karibia wiki nzima. Brahimi Dibi tukakwambia kwenye ligi yeye ndo anashika nafasi ya pili kwa kufunga magoli, ana magoli 5 kwenye ligi ya Algeria. Tukawaambia kabisa kwamba ndo mchezaji wa kumchunga na leo kafunga. Na unaona namna ambavyo wanacheza vizuri kweli kweli katika eneo lao la mwisho, hawakosei kabisa, wakipata mipira hawafanyi makosa, hawafanyi ajizi. Kwa hiyo Abdulrazak Hamza alijifunga na ni mara baada anapoteza concentration, inagonga mwamba. Nakumbuka walishawahi kujifunga Simba, hata Abdulrazak Hamza alishawahi kujifunga seli hiyo hiyo. Kwa hiyo hiyo tabia kujifunga wanayo, na naona ikigonga
Wewe ile cross hata wewe mwenyewe ndani.
hasa ilipigwa pale, ilibidi yani ikigonga mwamba namna ile hauwezi, lakini mwisho wa siku umekaa kwenye engo gani?
Fanyeje?
Lengo lako hasa ilikuwa kuzuia au kujifunga?
Pale Pinipini Kamara, lakini siagikaa kwenye nafasi yake
Pilipili alienda, inagonga mwamba, inarudi, inamkuta Abdulrazak Hamza anajiweka. Na kwa nini inagonga mwamba na paka inamkuta Abdulrazak anajiweka? Ni kwa sababu walikuwa wanacheza muundo wa kujilinda zaidi, na mwisho wa siku ilikuwa na wakosi, kwa sababu walikuwa wanaruhusu sana wachezaji wa CS Constantine wacheze wakiwa very comfortable, wanafika kwenye lango lao na ikaenda kwa kosti. Kwa hivyo kuruhusu goli 2-1 dhidi ya CS Constantine kwa Simba, to me ni uzembe wa baadhi ya wachezaji pamoja na selection ya kocha Fadlu Davids, kikosi anacho. Haya, hivyo ndio kuniambia hakuna mbadala wa Jean Charles Ahoua. To me Jean Charles Ahoua ana namba nzuri kwenye ligi, goli 9 tayari amehusika, lakini cha kujishangaza zaidi ni kwamba Jean Charles Ahoua anapokutana na timu ambayo inacheza tight marking, jamani, very soft, anaogopa, ni delicate. Yani Jean Charles Ahoua ni delicate. Delicate ni kama yai, kitu ambacho kinavunjika kama kikombe cha kioo na nini, vitu vinavyovunjika. Jamaa anaogopa sana miguu, anaogopa sana miguso, anaogopa sana migongano. Hakuna kitu cha hatari ambacho amekifanya leo, poteza sana nafasi nyingi, anagusa mpira anaachia, kila akigusa hayuko quick reaction, hana ile quick reaction, hayuko kwa maana kwamba hayuko aggressive, hakuwa active kabisa uwanjani. Lakini kocha amemkumbatia Jean Charles Ahoua dakika zote, na wakati nje kuna Captain Lucho anautaka mchezo, na hata angeingia tungeona chochote kitu kutoka kwake, kwa sababu kama playmaker wako mmoja amefeli, why usimtupiamo kama mtu kama Awesu tukaona ubora wake, kwa sababu hao Constantine sio kwenye level hiyo just wow wa kuwatisha Simba namna hiyo.
ya kutisha.
Kwa unashangaa uoga Simba ambao waliufanya, na juzi aliongea Ahmed Ally, ukarimu ambao wanafanyiwa na CS Constantine ni kama vile wanalambishwa asali ili wabweteke.
Wamepitiwa petiwa.
Lakini sasa ni kweli wamepitiwa petiwa, wamelambishwa asali, wamekubali kula asali na asali imewadhuru, na kwa maana wamefungwa kiulaini goli 2, moja wamewapa ofa ya goli. Mwisho wa siku Simba kwa nafasi ya pili kwenye msimamo, wako nafasi ya pili, wanalingana sawa na Bravo de Marquis.
Tatu.
Bravo ameruhusu idadi kubwa ya goli kushinda goli 3-2. Unakuja kuruhusu goli 2 nyumbani kwako, na maana Simba yeye alifunga ana clean sheet, kwa maana alishinda goli 1-0, si ndio? Leo kashinda, amefungwa goli 2-1. Kwa hiyo ukiangalia aggregate Simba anakaa pale juu kama nafasi ya tatu, nafasi ya pili, lakini wanalingana point na Bravo de Marquis. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia utagundua kundi bado gumu, kwa sababu Bravo leo amemfunga, amemshenyeta leo CS Constantine goli 3-2 pale Angola. Kwa hiyo Simba amepotea, Constantine ndo hajashinda mchezo wowote. Nani wale CS Sfaxien? Eti Constantine. Bravo alimfunga leo CS nani wale CS Sfaxien ya Tunisia.
Mbona imekukaa sana David?
Constantine si balaa.
Hebu subiri kwa.
Constantine amefanyia Simba kitu kibaya.
Kijana vipi? Mbona imekukaa sana?
Bravo amemfunga CS Sfaxien ya Tunisia goli 3-2.
Ehe.
Kwa hiyo Sfaxien ndo anaburuza mkia, hawajashinda mchezo wowote mpaka sasa. Kwa ukiangalia utaona Simba na Bravo wako na pointi 3, wameshinda mechi moja moja, moja wamepoteza kila moja. Anayeongoza kundi ni Constantine, na ukiangalia hapo Simba ana mchezo sasa na CS Sfaxien, alafu ana mchezo na Constantine nyumbani, alafu na Constantine pia ugenini na nyumbani, alafu ana mchezo na Bravo de Marquis. Kwa hiyo ana uhakika wa kwenda robo finali. Kwa timu ambayo mimi naiona ina uhakika wa kwenda robo finali ya kombe la shirikisho ni Simba Sports Club kuliko hata Yanga Afrika, kwa sababu Yanga wao wenyewe kwanza wana migogoro mpaka waje wakae sawa, mpaka akili zile wakae sawa itachukua muda sana. Lakini Simba nafikiri kocha kuna vitu ambavyo anajaribu kuendelea kuviinject taratibu taratibu, kuna namna anaendelea kujitafuta, kwa sababu huyu ni kocha ambaye kwenye michuano ya kimataifa ndo mara yake ya kwanza kuwa kama kocha mkuu. Amepita Raja kama kocha msaidizi, Orlando kama kocha msaidizi. Kwa anajaribu kuangalia upepo ukoje, lakini mwisho wa siku kwa hiki ambacho anakifanya kinaweza kikamsaidia au kisimsaidie, kwa sababu wachezaji anao, lakini matumizi ya wachezaji hana matumizi sahihi ya wachezaji. Hicho ndicho ambacho kinamcost. Kwa hiyo Simba mimi namuona robo finali anaweza akaenda, lakini asiwe na mambo, asiwe na maajabu sana huko mbele kwa hiki ambacho anakifanya kwa sasa. Nilimpa dhamana kubwa sana Simba, kama unafahamu. Kwa nini nilimpa dhamana kubwa? Ni kwamba Simba ule mpira ambao walikuwa wanaucheza kwenye ligi, namna ambavyo wanafunga watu, wanavyopiga pasi nyingi, wanavyofika sana kwenye lango, namna ambavyo goalkeeper wao bora wanaye, namna ambavyo wanabadilisha wachezaji, ilikuwa Simba nzuri ambayo inavutia kuitazama. Lakini kwenye michuano ya kimataifa Simba haivutii. Kule wanakuambia ni kweli unatakiwa upate pointi 3. Lakini pointi 3 unazipataje kama watu wanafika kwenye lango lako na wanakufunga? Kwa hiyo to me Simba ya kimataifa inahitaji marekebisho makubwa sana. Unless otherwise wana uwezo wa kufika, lakini kama wakisuasua na akaendelea kupanga wachezaji wake hawa itamkosti Ngoma na Okejepha. To me Beto akacheza na Debora Fernandes Mavambo. Ameshamdorotesha Mavambo, ameshamfanya Mavambo amekuwa si chochote si chochote kwa sasa. Mavambo amekuwa hana uhakika, hana uhuru uwanjani, anakuwa na ile feel inferior. Sasa inamcost. Wachezaji wazuri amewaumiza, amekuja kuaminisha watu kama kina Ngoma wanajua. So well and good, asubiri kuona lakini wameshenyetwa.
Sawa bwana, na swali langu la mwisho kabla tujaimbia song na wao, sababu jana tuliimbia song, lazima na leo tuambie song. Bwana, tunapima ligi yetu sasa kwa ubora kwamba timu zetu ambazo tunazoziamini Simba na Yanga ambazo zinatuwakilisha kimataifa lakini zimeweza kupoteza ugenini. Hii inadhihirisha kwamba ligi yetu bado au ni michuano ni migumu.
Timu zetu Simba na Yanga ziko kwenye transition period, kipindi cha mpito. Sababu Simba ukiangalia wameshafika robo finali hizo 5, lakini awamu hii wamebadilisha kikosi kwa asilimia kubwa sana, kwa maana wanajenga kikosi. Kwa hawa wanaoyapitia ni bado wako katika ujenzi wa kikosi, ingawa sisi tunataka kuharakisha mambo kwa sababu sisi tunaona zaidi kuliko kocha ambaye yuko uwanjani, sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo Simba wao wanajenga kikosi wakiamini kwamba baada ya misimu miwili mitatu atakuwa amepata kile ambacho anakihitaji. Ndio maana wamemsajili mchezaji kama Elie Mpanzu Kibisawala, kila siku anapambana kumpata mtu kama Feitoto. Sasa hivi nimeambiwa wanapambana kumpata pia Basiala, yule nyota ambaye anacheza Maniema. Lakini pia ukiangalia namna ambavyo wanapambana kutaka kuongeza nguvu, kama mwamba mmoja kutokea Morocco anaitwa Fosi namba 10, ambaye yeye anacheza namba 10 anaitwa Fosi, ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo ukiangalia yote hayo ni bado wanajitafuta, bado hawajajipata. Na ni kwa sababu tu wachezaji wanapambana kweli kweli uwanjani, wanajaribu kuvuja jasho, wanajaribu kuonyesha, kushowcase vitu ambavyo wanavyo, lakini bado wao Simba wanasema kwenye project yao hawajakamilisha kujenga kikosi chao. Kwa hiyo wanatengeneza kikosi cha ushindani. Kwa hiyo hiki ambacho wanakifanya ni kutengeneza kwa ajili ya msimu ujao. Lakini kama wataweza msimu huu kwenda robo finali, kwenda nusu finali, hiyo ni advantage nyingine kwao, added advantage. Lakini kwa Yanga Afrika, Yanga wana changamoto kwa sababu ni timu ambayo watu wengi walikuwa wanaiamini kwa sababu walikuwa hawana kitu cha kujenga zaidi ya wameshajipata. Ni swala la push to start, kwa sababu ukiangalia wachezaji wa Yanga walioongezeka ni experience player.
Boresha.
Mtu kama Prince Dube, utajiuliza maswali why Jean Baleke achezi siku hizi na apewe nafasi, alisajiliwa kwa sababu gani? Kwa hiyo utagundua ndani kutakuwa kuna interpersonal conflict, yani wao na conflict ambazo ni between viongozi wao kwa viongozi. Kwa sasa Yanga hakuna utulivu, na kumpa Yanga garantia kufikisha mbali msimu huu inahitaji nguvu sana, kwa sababu mpaka sasa hivi mechi 5 mtu kapoteza mechi 4, unaweza ukajiuliza maswali sana.
Hapo ni magoli mengi, sio magoli.
Sasa kama mtu anapoteza magoli mengi zaidi ya goli ngapi? Karibia goli 8, sio? Ni hatari, kwa sababu kama amepoteza mechi 4 katika mechi 5, wameruhusu goli 4, goli 4 kwa goli 4 kwa hao jamaa, si ndio?
Na wameshinda tatu. Goli 8.
Al Hilal pamoja na wale wa jana, nani wale? Walifungwa na nani jana bwana? Na MC Alger.
Wale MSR 4
MC Alger wale. Alafu akafungwa 3
8 jumla.
na nani na Tabora akafungwa 1 na Azam. Kwa hiyo jumla goli 8. Sio Yanga ambayo tulizoea kuiona. Utagundua ubora wa mchezaji mmoja mmoja kadiri siku zinavyoenda wanaendelea kuflop. Mtu kama Djigui Diarra ameshuka sasa hivi kiwango, na kuna wakati unajiuliza maswali, Diarra yule ambaye tulizoea kumuona ubora wake, sweeper anaokoa michomo na nini, magoli anayofunga. Mfano kama goli la jana, goli la pili, uzembe wake yeye kabla hajaruka ilibidi kwanza agane na nyonga kabla hajapaa jana.
Yaani kabla hujaruka, kitaalamu anakuambia goalkeeper, kabla hujapaa kwenda kuokoa, lazima uwe umeshapima kwenye ubongo wako kwamba umesense kwamba hivi ninavyoenda kule na uwezo wa kuupunch ule mpira na uwezo wa kucatch ule mpira. Yaani kama huna huo uwezo, it means haupaswi kwenda. Alienda, watu wakampiga, wakamvalisha kikoi, mabeki wakawa wanashangaa shangaa, wakafunga. Kwa hiyo ukiangalia uwezo wa Diarra unashuka siku hadi siku. Katika mechi 5 kuruhusu goli 8 ni kitu kibaya kwake, kwa maana kuna maporomoko makubwa sana. Unajua sio anguko, ni maporomoko. Ukiangalia kwa key players wake, Aziz Ki anaporomoka siku hadi siku, hakuonyeshi ambacho anakifanya uwanjani. Ndio MVP aliyopita msimu uliopita, na ndio mchezaji ambaye pekee Yanga walikuwa wanamtegemea kuibeba Yanga mabegani, anaporomoka. Pacome Zouzoua ambaye watu wanategemea ndio hauoni akiwika, anakuja leo, kesho anashuka. Chama Clatous ndio huyo, anaogopa migongano kwenye mechi ngumu kama hizi za CAF. Kwa hiyo Max Nzengeli pia akikamatwa ndio hivyo. Timu ikishikwa Yanga Afrika wanakamatwa wote, kitu ambacho hatujawahi kukizoea. Kwa hiyo kuna shida iko kubwa, sio tu kwa kocha Sedamovic, lakini pia iko kwa viongozi. Na mimi bado nitakuwa naendelea kulia kama walimuondoa Miguel Gamondi kwa ajili ya kwenda kula bata na mambo kama hayo, inabidi wafikirie mara mbili, kwa sababu kama yeye aliharibu timu, mfano yeye niambie, kama yeye aliharibu timu sasa hivi si hayupo
Hiyo ndio karibu timu. Hiyo ndio karibu timu. Sasa sinachukua muda kujenga timu.
Ina Yanga Afrika, Yanga na wachezaji bro, yule ile Yanga ile mkimchukua yule nani mzee nani yule mzee Magoma anayefundisha, Magoma amesema wachezaji wamechokaje?
Ndio. Sasa wachezaji sio wameharibika. Acha masiara Dave. Wachezaji wamechoka. Wachezaji wamechoka sana.
Kwani okay, mniambie wachezaji wa Yanga waliotumika sana msimu uliopita wataje.
Alafu hao wengine mbona wachezi?
Sasa kama watu hawachezi, wewe ni kama una shida. Okay, mtu kama Baleke hachezi, na kati Baleke mimi naamini kwamba Baleke naamini ndio mchezaji ambaye labda pengine angeweza kupambana pale mbele.
Joshua Boy yupo.
Sure Boy hachezi, unajiuliza na kwa nini hata asafiri.
Kude.
Mkude ile mechi alikuwa anaiweza kuifanya chochote, hajacheza. Kwa hiyo ukiangalia Yanga, ukianza kuichambua Yanga, utagundua Yanga ina matatizo chungu nzima ambayo wao wenyewe wanatakiwa kuyarekebisha. Sasa wakati wanafikiria kurekebisha hayo matatizo, ndio kwanza michuano ya CAF imekolea. Wanatakiwa kuwafuata TP Mazembe wiki ijayo tu hapo.
Kaza nayo.
Hakuna utulivu. Mazembe wao wenyewe wanataka wafe na Yanga. Mechi iliyopita wao dhidi ya Constantine walitoka 0-0. Wakati Simba leo ameshenyetwa goli 2-1. Wale Constantine na Mazembe, Mazembe alimkazia pale Lubumbashi. Sasa Yanga anamfuata Lubumbashi. Wao wanategemea Mazembe anafanya kitu gani? Yanga hii ambayo inaenda sasa hivi, hawa Mazembe ambao wao wanaamini ndio Mazembe kama Namungo, Mazembe iliyojifia. Brother, Yanga anaweza asiifunge. Yanga anaweza akapigwa na Mazembe kule Lubumbashi, anaweza akafungwa na Mazembe pale kwa Mkapa. Kwa hiki ambacho wanaendelea nacho, kama hawataamka mapema, mimi bado nitaendelea kuongea. Engineer Hersi Said na viongozi wake kina makamu wake Arafat Haji na wengine, inabidi wakae vizuri kabisa, waweze kujichunguza, wajichunguze, wajitathmini kwamba hii timu yetu mahali, kwa sababu wao ndo wanajua chanzo cha matatizo yote ya Yanga.
Na nini?
Engineer Hersi yeye ndo anajua, yeye ndo rais wa club na makamu wake, wao ndo wanajua shida ya timu yao kudorora. Haiwezekani klabu kama Yanga iflop mara moja tu, yani imepanda we, alafu inakuja inashuka tu vup, haiwezekani. Kwa kuna kitu na kuna vitu vipo ndani. Wao ndo wanapaswa kusoti hayo matatizo haraka sana ili Yanga irudi kwenye njia yake. Kwa hiyo kwangu mimi, kati ya Simba na Yanga, Simba ana hiyo ahueni ya kufika robo finali kuliko Yanga, ambao Yanga wao wenyewe bado hawajui wanasoti yapi, wanamaliza yapi ili waweze kutengeneza timu yao.
Sawa bwana, usiondoke bwana. Tunawachaje bwana?
Kamdo.
Hii leo Msimbazi mnyama ana mpinzani sema hii leo sio zamani mnyama anaye mpinzani atukamate
Mnyama ana mpinzani Constantine, wewe yeo toka zamani. Mnyama hana mpinzani. Wapi kama ki
kudadadeki, taifa limeaibishwa.
Msimbazi. Taifa limeaibishwa na taifa linaendelea kupitia kipindi kigumu. Taifa linatakiwa bendera ikae nusu.